Ni kawaida ya Watanzania kila inapofika tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka kusherehekea siku yao ya mavuno, huku ikiwa ni njia mojawapo ya kudumisha mila na tamaduni zilizoachwa na mababu zao kwa baadhi ya makabila. Isanjo lya Busiya ni neno unaloweza kulipata kutoka kwa jamii ya kabila la Wasukuma pekee. Tarafa ya Negezi wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, katika utemo wa Busiya, Mtemi Makwaia ndiye kiongozi anayetazamwa kama mboni ya utamaduni wa Sanjo ya Busiya.
Mtu muhimu sana, anawalea hapa Busia. I'm introducing my very special half, or rather the greater half of me. This is Esther Kubagwa Shushu. Can I ask you to say a few words? Wasalimie wanabusia hapa.
Kweli kweli basea kategeleka kishilolo. Kweli kweli basea mwanene mwababa mwagoko mwatalesea nemola.
Unapowasili hapa utashuhudia watu wa kila aina, huku ngoma za asili zikitazamwa kusherehesha matamasha ya aina hii.
Alombe seba. Aboere. Sabagete sabagete sabagete. Sawagete dada, sawagete dada.
The current times, they are like the students, the university students, but they are studying medicine. So they would be rivals in treating people. So the one that left is another cause of traditional healing, and this one as well. That's why you see they have resemblance in dancing, the way this guy does. This little boy one day will become a traditional healer. So he has to pass through this course of being a leader in the dancing group and all that. So, a traditional medicine student. Another entertainment group. These are the ones who are specifically dancing during the harvesting. And their identity is the yellow painting that they have done in their faces. Notice the little ones. And they have different style of doing. They don't have drums. They have those equipment they are using there.
Asante sana, asante sana.
Kidaha, Kidaha, Kidaha unahitajika nyumbani kidogo. Kidaha, Kidaha, Kidaha. Kidaha unahitajika nyumbani mara moja. Dharura kidogo. Haya, asante. Haya, asante. Asante. Tuone.
Hii ni ngoma ya Wademi, yaani wachungaji. Ndiyo maana fimbo mkononi haitoki. Hii ni kiashirio tosha kuwa tamaduni ya Msukuma ni ufugaji. Ngoma hii huchezwa na vijana walio kwenye lika la kuoa, lakini hata wale waliooa hucheza hapa. Japo Msukuma husifika kwa kutumia nguvu, lakini katika ngoma hii usemi huu hauna nafasi, kwani Wademi hucheza taratibu tena kwa madaha, huku nyimbo zenye jumbe nzuri husikika. Fimbo zinaashiria kuwa hata kama akiwa porini, ni dhahiri yuko tayari kupambana na adui ambaye atatokea kudhuru mifugo yake.
Mama Tagulana we tagulana mapyule makondo. Tagulana we tagulana mapyule makondo.
Unawatofautishaje Wazori na ngoma zingine? Jibu ni rahisi tu. Hata kwa macho unaweza kuona hali inavyobadilika.
Another entertainment group. These are the ones who are specifically dancing during the harvesting. And their identity is the yellow painting that they have done in their faces. Notice the little ones.
They don't have drums, they have those equipment they are using there.
Naam, nguvu ya ziada hapa hutumika. Hata mtoto mdogo hushiriki. Usishtuke na mwonekano, kinachotekelezwa hapa ni kuonyesha uhalisia kuwa kijana wa Kisukuma ni lazima awe shupavu. Tamasha hili si kwa ajili ya mavuno tu, bali ni kusambaza na kuimarisha elimu ya utunzaji wa mazingira kulingana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayopelekea ukame na kusababisha mvua zisinyeshe kwa wakati.
Mimi nina ujumbe mmoja tu. Mimi ni mwana mazingira. Ninaomba mvua zikianza tupande miti. Tupande miti ili tuepukane na janga hili la ukame. Kwa hiyo ikianza mvua, kila kaya naomba ipande miti 10. Kuibwaga nitakuja kuikagua, nikiona mtu amepanda miti imestawi atapata zawadi. Kweli kweli Basea, mazingira oye!
Hata vipaji hapa hushika nafasi yake. Ikiwa mikoa ya kanda ya Ziwa ndiyo mikoa inayojishughulisha na kilimo cha pamba, jamii hii imeamua kuongeza ujuzi hasa kwa wanawake ili kuiongezea thamani, ikiwemo kutengeneza uzi na sio kusubiri ifikishwe kiwandani.
Naliyo noga nasayi bagiti ne ese totitanago.
Milk through that process.
Safi sana.
So what is coming out now is milk, but what is left inside, it's the ghee.
Safi sana. Ni matamu na kula chakula kizuri kinanukia vizuri na ni kitamu.
The ghee. So that is ghee from the milk. You can use that to cook, to prepare other food.
Na hayo mafuta kipindi cha nyuma hatukuwa na mafuta ya dukani kama leo tuna Bodyline, sijui Glycerin, sijui nini. Hayo mafuta ndio walikuwa wanatumia kupaka akina baba zetu, akina mama zetu, akina baba zetu. Bibi lagaga nayo anapaka yani safi, uja gumongo ugo gawiza wibira hii mwanike huyo telela tu.
Mwanamke wa Kisukuma historia yake ni kutwanga na kusaga, na hapa bado wanaonyesha ujasiri huo.
Sawa.
Mikono na nguvu zao ndiyo iliyokuwa mashine ya Kisukuma yenye uwezo wa kukoboa na kusaga.
You see is the one that is made out of maize, right? But there's a variety of ugali. The one that they're trying to prepare here is the flour out of wheat. So they would prepare ugali out of that flour there. Normally the ugali is in red color. Okay? It's a healthy meal. And as always, they do that while singing.
Viongozi mbalimbali kutoka utemi wa Busiya mara nyingi wamekuwa wakisihi kuimarishwa kwa utamaduni huu.
Mavazi kama haya Kwa mfano shanga, lazima mwanamke akisukuma anatakiwa kipindi anapoolewa au binti anapopevuka lazima atapewa shanga, iwe mkononi, iwe shingoni na hata kiunoni pia. Sasa mavazi kama hii ngozi nhojo, lazima mwanamke akisukuma, enzi zetu za mababu zetu tuzienzi tu kabisa, kwa sababu lazima mwanamke alikuwa anavaa pindi anapoingia kwenye ndoa na kutoa kwake labda mpaka mume wake atoke duniani kwa bahati mbaya, ndio analivua.
Mano ambao mmekuwa mkiuendeleza na kuukuza kila mwaka. Tunapokuja hapa sisi huwa tunajifunza mengi, tunakumbushwa mila, desturi na utamaduni wetu, lakini zaidi namna ya kuishi utamaduni wetu. Tumesikia kauli mbiu katika nyimbo zilizoimbwa hapa na vikundi mbalimbali. Hizi nyimbo zinatukumbusha yatupasayo kuyatekeleza katika kudumisha jamii yenye amani na kujijengea uchumi wa kujitosheleza na kujitegemea. Kwa hiyo niseme kwamba basi wasia tudumishe juhudi hizi, na sisi tunaokuja kujifunza tunaahidi tutafata mifano yenu. Basia kweli kweli kabili. Asanteni sana.
Ujumbe wangu wa mwaka huu nadhani tujaribu kuthamini utamaduni. Utamaduni ndio utambulisho wetu, na taifa hili tusipoangalia utamaduni tutapoteza uhalisia wetu. Jambo hilo ndio la msingi nataka kuachia kwa leo. Kwa hiyo naomba nimalizie hapo. Kitu kingine ni kwamba tunataka kitu kama hiki, anaweza akawa mtu ambaye anaweza akafanikisha mambo mpaka hali ya juu kabisa kule. Tumeshaona makirikiri wa Botswana vile wanavyofanya vizuri. Huyu kijana katika siku za mbele nadhani atakuwa katika kundi kama kile. Jitahidi kuendeleza fani yako hiyo, uweze kufanikiwa kabisa na ufanye vitu ambavyo zaidi ya vile ambavyo vinafanyika na wao makirikiri. Ndio hilo tu wasia wangu kwako wewe.
Hili ni jarida lililokuwa likiangazia tamaduni za Msukuma na namna matamasha haya yanavyotumika kuelimisha, kuburudisha na kufundisha Watanzania. Dumisha utamaduni kwa faida ya taifa lako. Ulikuwa nami Gigwa Mhule. Kwa heri.